Kuwa kuwepo kwa skuli binafsi kunasaidia katika kuweza kupatikana kwa ajira katika jamii, jambo ambalo afisa elimu wa wilaya ya Mjini Hassan Abbas Hassan amelizungumza huku akigusia sera ya uchumi wa buluu inahitajika kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo utalii na katika kuwapa walimu ili kuweza kufundisha lugha mbalimbali na iweze kuwa fursa. Taarifa ya Mohamed Faki inafafanua zaidi.
Haya ni mashindano ya wanafunzi wa skuli ya The World Talent English Medium yaliyofanyika Jang'ombe, wilaya ya Mjini Magharibi, Unguja. Hassan ni mgeni rasmi kwenye mashindano haya, anasema kuwafundisha watoto lugha mbalimbali za kigeni kutachangia ukuaji wa sera ya uchumi wa buluu kwa kuwasiliana na wageni toka nchi mbalimbali duniani.
Suala la kutoa taaluma lisibakie kwa walimu peke yao, kama nilivyozungumza kusema mwanzo kwamba wazazi lazima tushirikiane na walimu ili tuweze kuendeleza gurudumu hili. Vijana wameonyesha vipaji katika lugha yao ya Kiswahili pamoja na lugha za kigeni kama Kiingereza pamoja na Kiarabu. Tusiishie hapo tu, kwani sasa tunaelekea katika swala zima la uchumi wa buluu. Sasa kama tutawapatia lugha mbalimbali vijana hawa wanaweza wakajiendeleza, kwa mfano kama lugha ya Kichina ambayo sasa inashika kasi. Hivyo tusiishie katika lugha ya Kiingereza na Kiarabu, lakini tunaweza tukatafuta wataalamu kwa ajili ya lugha ya Kichina, Kifaransa pamoja na Kijerumani, jambo ambalo limetuzunguka sasa katika swala zima la utalii pamoja na kuendeleza tasnia ya uchumi wa buluu.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Harun Said Muhammad amesema lengo la mashindano hayo ni kukuza vipaji vya vijana hao.
Lengo zaidi ya mashindano haya ni kukuza vipaji za wanafunzi, kwa sababu kama tunavyosema kwamba wanafunzi hawa waliopanda kwenye stage ni wanafunzi wanne wanne kwa kila darasa, na mashindano yalianza madarasani mwao.
Risala ya walimu wa skuli hiyo ikaainisha changamoto mbalimbali.
Miongoni mwa changamoto hizo, kukosekana kwa jengo linalomilikiwa na skuli yenyewe. Pia kukosekana kwa jengo lenye nafasi ya kutosha. Suala hili ni changamoto kubwa sana ambalo limeibua changamoto kubwa na kupelekea baadhi ya wanafunzi wapya kutopokelewa maombi yao kutokana na ufinyu wa sehemu kwa wanafunzi wapya. Aidha, uhaba wa vitendea kazi.
Mashindano haya hufanyika mara kwa mara skulini hapa kwa lengo la kuibua vipaji mbalimbali viliopo katika skuli hii. Mimi ni Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.
Umini.